Kutokusanya zaidi ya bilioni 1 ni makusudi, ni nia ovu ya kutaka kuibia serikali bilioni 1. Kule haihesabiki kwamba wewe unadaiwa 200,000, yule anadaiwa 300,000. Kule wao wanasoma ile figure, round figure, wanasema bilioni 1 wameiba. Viongozi wamekula njama na wananchi wamekula hizo fedha. Sasa dogo linaleta ukakasi. Kwa nikasema nije hapa niwaambie mbele ya viongozi wenu waliowachagua kwamba hili linatutia doa. Kweli mkurugenzi anafanya kazi nzuri, amejitahidi kadiri alivyoweza, lakini fedha tunazo huko. Kwa mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kabisa waombe kwamba hili linapokwenda litatufarakanisha kwa sababu serikali haishindwi. Serikali haiwezi kushindwa kukusanya bilioni 1 na milioni 200 zilizopo katika manispaa ya Songea, haiwezi kushindwa. Mimi najisikia vibaya kama kiongozi, naongoza watu. Upande mmoja wamekusanya asilimia 99, Madaba wamekusanya asilimia 92 na wanaendelea kukopesha kwa kasi kubwa. Manispaa wao wajanja hawajakusanya. Hii haijakaa sawa. Kwa hiyo ni waombe kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho, turejeshe fedha. Narudia tena, turejeshe fedha ambazo tumekopeshwa ili tuweze kukopa tena, lakini vile vile na wenzetu waweze kunufaika zaidi na zaidi. Hatuwezi kutafuta dalali wa mahakama tumkabidhi hili deni kwa maskini bwana, wewe hili huyu yuko mtaa fulani, yuko kata fulani, sisi tunachotaka tunamdai 200,000. Ukichukua ukikamata kwa 200,000, faini yake hapo labda shilingi 90,000. Kwa hiyo atoe 290,000, hiyo 90 ya kwako, mafuta yako. Wengi mtapiga kelele. Sasa hiyo mtapigia kelele kwa nani? Sababu hela zenyewe ni za serikali. Kwa hiyo msimu sio mzuri, sawa, lakini haiwezi kuwa excuse. Mimi nadhani nitaka niwasikilize hapa angalau kwa dakika chache tu. Mnafikiri tunaweza tukamaliza lini? Kwa sababu mimi naamini tunaweza kumaliza hili deni. Naomba nirudie, maelekezo ya serikali ni kwamba fedha za mikopo ya asilimia 10 zilizokopeshwa katika manispaa ya Songea ambazo hesabu yake ni bilioni 1 na milioni 200 ni lazima zirejeshwe ifikapo au kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2026.
Haya. Jina langu naitwa ndugu Paulo Mpila Geo. Sisi tulianzisha kikundi cha walemavu chenye watu watano. Tulichukua 1,400,000 mwaka 2019. Changamoto zilizojitokeza zilitusababishia tukwame kuleta mkopo, lakini kwa tamko la leo la Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza tumpongeze mkuu wa wilaya kwa huruma, maana aliona kama alivyosema moja kwa moja ya mamlaka zingechukua hatua isingekuwa vema, na sisi hilo tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, Mungu ambariki sana. Tunaahidi hizo siku 60 tulizopewa tutaweza kutekeleza deni lote tulikuwa tumelipa.
Mimi naitwa Halima Komba, natokea Mwembe Chai, kikundi cha Timpesa. Tulikuwa watu wanne, tulikopa mkopo wa 1,100,000 2019. Sisi tumejipanga tutalipa hilo deni.
Wa kata na wa mtaa pamoja na waheshimiwa madiwani. Lengo ni kuwa pamoja, kusikiliza uhalisia, sio kulaumiana mikopo haipo bila uhakika, wakati wanaotoa mikopo na pesa hizo wanaosema zipo mnawasikia. Kwa hiyo lengo letu kila mmoja atoke na uelewa, tuwe wamoja, lakini basi tuendelee kukopa na kurejesha. Kwa hiyo ujaji wenu wa mahali hapa hasa kwa ajili ya kuona wale ambao hawarejeshi mikopo na wale ambao wanatarajia kukopa, lakini pia wawe na umoja wa kurejesha mikopo hiyo.